Viongozi na wakazi wa Taita Taveta wamenyoshea kidole cha lawama Wizara ya Uchukuzi na Halmashauri ya Barabara Kuu nchini KENHA kwa kushindwa kushughulikia vifo vinavyoongezeka kutokana na ajali eneo la Josa kwenye barabara ya Wundanyi kuelekea Mwatate. Kwa mujibu wa ripoti za polisi, eneo hilo ni moja ya maeneo yanayorekodi ajali nyingi zaidi katika kaunti hiyo. Sasa wakazi wanataka kuchukua hatua za dharura ili kuwalazimu maafisa wanaohusika kuweza kuwajibika. Ni juma tu lililopita ambapo watu 7 wakiwemo wanafunzi watano wa shule ya upili ya Dr. Aggrey waliaga dunia kutokana na ajali ya barabarani.
Tunaomba mahali pale pazidi kufanyiwa kazi zaidi ili tupunguze ajali. Lakini tatu, tunaomba barabara ziendelee kufanyiwa utafiti mara kwa mara ili tupunguze ajali hasa za watoto wadogo ambao sasa hawajaishi maisha yao sasa.
Tunataka sign ikuwe pale ili mtu akikaribia maeneo haya juu hapa ni hotspot. Nimejaribu kuweka sign moja lakini tunahitaji sign zingine tatu. Tunahitaji kuwe na mahali pia ya cycles. Sasa hii kabla hatujaweka hii sign kumekuwa na accident ya motorbike pale chini, na tunaona kama mtu mmoja pia ameweza kujeruhiwa vibaya, amekimbizwa hospitalini.
Na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni, tutarejea na taarifa kidogo halafu baadaye tuingie katika sehemu yetu ya ukumbi.